Katika shamba la Bwana.
Yani gukura ntutu ndene Ndangari ndene munda ya Mwathani.
Ndagari. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kung'oa magugu katika shamba la Bwana.
Mwire gukura ndangari ndene munda ya Mwathani.
Pate kuua.
Lo ingitubwari kanisa.
Ni choko ya kidogo kidogo kama hatu na choko. Praise God.
Amen.
Removing the weeds from God's farm. Kutoa magugu
Gukura ndangari ndene ya munda ya Mwathani.
katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mike, are you okay? Are you okay? Okay. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo ningependa ujielewe ni nani.
Rware akenda umbe kwimenya we ni wewe.
Nasema mhubiri hajaombea neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii neno nimeombea zaidi ya wiki nzima.
Nteto ni urombe nkuruki ya kiumia.
Na neema ya Mungu inatosha.
Na kiao kia Mwathani nigikwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Kwa hivyo walio mbali
Kubara mekuraya
kupitia mitandao ya kijamii
be mitandao ya kijamii na barabara yakwe Ibo atioeni ndene ya kiumia.
na walio karibu, karibu katika ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha niwaombee.
Ka aturombe.
Baba, naomba mfalme wa falme, kupitia zako Bwana majeshi, asubuhi ya mfalme wa falme, uishi wapendwa hawa. Ili Mungu mwema, na lako jua lifanyike katika maisha yao. Baba, shida andike mfalme wa falme, yule Jehova yule panga iwe kabla ya kuzaliwa kwao na kupia kwa tumbo za mama zao. Maji tukuze tu jina lako.
Yes, Lord.
Basi sema ni asante, kuna zaidi kuabudiwa na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Miungu mingine yote inama mbele zako. Wafalme wote inama mbele zako. Mapepo yote inama mbele zako. Kila hali inama mbele zako. Bwana sema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa ajili umetawala mahali hapa. You also in this place, Almighty God. You also in your life, Almighty Father. Take control of the Holy Spirit of God. Take control of each and every spirit, each and every soul, each and every mind in this room for the glory of thy name. In Jesus' mighty name, I pray they give thanks. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha First Corinthians
Ndene ya ukure wa Korintho wa mbere
3:9.
3:9.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kwa nyuma, huko nyuma ya kuona mahali ulipo.
Kinya wenye mwana ono kuona nauri ithirwa uthikiri bwega.
Ni pale chini. Bwana asifiwe sana.
Amen. Wakorintho mbere 3:9. Maandiko yakawa, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible tells me,
Maandiko ya mbera
as a servant,
ndendo yawe
we work together with God.
tulitangwe hamwe na Mwathani Mulungu.
Hello?
Hello.
When I'm speaking to you right now,
Ndirakwaria kĩrĩa we ntukwendere Ntendika.
I'm not alone. God is with me.
Mwathani ari hamwe nani.
I said this to you.
Yani yakwaria nawe.
Praise God.
Amen.
And the Bible tells me,
Na maandiko ya mbera
kwa Kiswahili kusema sema kwamba
kĩthũire kauga atĩ
nyinyi ni shamba la Mungu na jengo la Mungu.
babwe bwe munda rwa Mwathani Na mwako jwa Mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni shamba la Mungu na mimi hivyo shangilia Bwana.
Kethira uri munda rwa Mwathani mukungwire.
Kama ni jengo la Mungu shangilia Bwana.
Kethira uri ngwoko Mwathani mukungwire.
Nasema ya kwamba hebu Kristo ni shamba la Bwana, ni jengo la Bwana.
Maandiko kauga ewe Mukristo uri munda rwa Mwathani Uri rioko rwa Mwathani na ntuku ya
Na siku ya leo kama shamba la Bwana shetani alipanda magugu,
ya munda wa Mwathani akethwa muthana nĩrendangari
lazima itolewe katika shamba la Bwana.
No mwanka ĩkorwo ndene munda rwa Mwathani rĩtwa rĩa Jesu.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulize mwenzako, jiangalie maisha yako,
Uria mwana kenwe ukarania motũro bwaku rĩ Kwĩna nthangari.
kuna magugu kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kung'olewa.
Ibate yani kwenda ngani ibate inokorwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkale mwanaume anatumia siri long man software. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Piga makofi mazuri na neema ya Mungu kutosha. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako unakubali kwamba ni jengo la Mungu?
Yani moria wano yate ore munda mothe kana moko mwathani.
Yes. Wewe ni jengo, maana yake wewe ni nyumba ya Mungu.
Uwende kuonania ate ni mwathani ung'oketwe nyumbewe.
How many believe that?
Ibana baweteke bo.
Kama wewe ni jengo la Mungu,
Eketwa ni mwoko yo mwathani.
ile kimekuwa ndani yako
Yani kila kendene ku.
ambayo Mungu hakuweka,
Kila ketekiri Mulungu.
lazima kiondolewe.
Yani no mwaka kitete.
Lazima kiondolewe.
No mwaka kiumaume.
Jengo la Mungu huwezi kaa mapepo.
Yani mwoko mwathani yotomba kwendolera marungu atebaka.
Huwezi kaa masikini ndani yake.
Koteria no kendene kuo.
Kwa kuwa masikini laana.
No ntokene kerumi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Hello.
You get my point?
No kwata pointi so.
Praise God.
Amen.
It's simple.
Ina njeko
You must be delivered.
no mwaka okombolewe.
Ambia mwenzako nitakombolewa leo.
Nitakombolewa leo.
Usimwambie, mwambie nitakombolewa leo.
Nitakombolewa leo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayekombolewa
Ora oba ko koko kibero na kiwa loi. Ko
ina maana ya kwamba amefungwa mahali.
Yani yena getomya. Yani ko antwande ki akagarwa.
But I'm happy.
Endelea na kowaiwa.
Kwa Biblia inaambia kwamba katika Wakorintho wa kwanza 3:9,
Maandiko ya mbera. Ndele ya Korinto ya mbere 3:9.
natenda kazi pamoja na Mungu. Haleluya.
Nditangwe amona mwathani Mulungu.
Ninapohudumia nyinyi, siko peke yangu, natenda kazi maishani mwenu kwa shauti yangu, tukiwa pamoja na Mungu.
Yango ngotira. Tenita. Nderitangwe amona na babwe ndeki ndeke kayoka mwathani Mulungu twenu amona nwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
How many believe ya kwamba leo shamba la Mungu halitabaki na magugu?
Ipana bawete Nibana bawete mundu wa mwathani narua yote tiara na ngangari.
Shangilia Bwana kama unaamini hili.
Hallelujah. Glory be to Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo napata ufunuo mwingine.
Na rono enda kongorwa konge.
Nimehubiri Isaya 61 verse 1 miaka mingi.
Natumerete Isaya 61 verse 1 miaka mingi.
Lakini Mungu atupatie ufunuo
Ene Mulungu ambako ngorwa.
wa kipekee.
Bwa mwanya sana.
Isaya akasema kupitia Roho wa Mungu, Roho wa Mungu yuko juu yangu, ametia mafuta yaani nitie wale waliovunjika moyo,
Isaya awa. Ukelo kera kerugo. Kerugo mwana ni Mulungu alekwa. Nantorere tauta. Mbekere bara kangete koronya.
nitangaze kufunguliwa kwa waliofungwa
Mbaye kubarwa kwako bara beki.
na mateka huru wao.
Na bara utae mbaye kudarwa kwako.
Kwa njia fupi, Isaya alikuwa anasema ya kwamba hakuwa peke yake, bado Roho wa Mungu alikuwa juu yake na akamtia mafuta, akafungulisha watu na kuwaweka huru.
Na ngirekwe. Isaya wate. Atare wenta. Kerugo Mulungu na leo nawe. Na namutorere mauta. Yako balantu. Na kobadaura.
Hayuko peke yake, kuna Roho wa Mungu aliye juu yake.
Ateweka. Kwenda kerugo mwathani ule urawe. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko peke yake.
Ateweka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa kutangazia ulimwengu wa giza
Atenda kwenda ngore mundu.
ya kwamba I'm not alone.
Ate.
I'm not working alone.
Tenta. Tete
God is with me.
Mungu aramonani.
Lazima ukombolewe.
No mwaka okombole oko barwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
As a man of God,
Nanda gobe Mulungu.
Mfalme Jehoshafati alikuwa na ufunuo.
Josafati. Nare na kogorero.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Second Chronicles 20.
Second Chronicles.
20:20.
Mirongo
Huyu mtumishi Jehoshafati alikuwa mfalme. But he advised watu wa Juda.
Chronicles 20:20. Thank you, Jesus.
Naomba mamake patie microphone nyingine kama iko. Tuwe microphone mbili za kusoma nazo.
Nisome 20:20.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama wewe unapenda usherati. Eh?
Ikethwa nwendete uthungiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapenda fedha kupita kiasi.
Ukethwa nwendete mbeca ukilukira kiwango.
Unapenda mambo fulani kupita kiasi.
Nwendete untu na ukilukira kiwango.
Wewe sawa la Mungu, kuna dhangai ndani yako, lazima ing'olewe.
Yaani, uwe mundu
Utoe meno ndio utekwenda. Ama mnataka, ama mtaki? Bwana asifiwe sana.
Amen. Second Chronicles 20:20. Wakaamuka asubuhi na mapema.
Very early in the morning.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Walikwenda vitani.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema.
King Jehoshaphat got a revelation. Hallelujah.
Amen.
Mfalme alikuwa anapata ufunuo. Wakiwa katika vita asubuhi na mapema, akapata ufunuo kutoka Roho wa Bwana, kama anawaambia.
Akasema, "Nisikieni enyi Juda."
Nisikieni enyi watu wa nyumba hii. Haleluya.
Nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Jambo la kwanza, uamini Bwana Mungu wako, ya kwamba wewe ni jengo la Bwana, wewe ni shamba la Bwana, vile Mungu amesema. Uamini hivyo. First, believe in God.
Bwa mbere, witikie kiri Murungu.
How many believe in God?
Ibana bawitikie kiri Murungu?
Shangilia Bwana kama katika Bwana.
Kungwira Mwathani.
Alafu,
mwaminini Bwana Mungu wenu, Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Haleluya.
Amen.
Kuthibitika.
Kuyura.
To be established.
Yani,
kuthibitika.
Kuthibitika, kana kuyurira.
Lazima uwe kwanza uamini Bwana Mungu wako.
No mwanka bwa mbere witikie Mwathani Murungu oku.
Pasipo imani hapo, hutathibitika.
Gukethirwa gutina witikio, gutina kuthibitika.
Uamini Mungu anakubariki.
Nwe Murungu akutharima.
Uamini Mungu anakubariki.
Witikia Murungu na akutharima.
Ndiye anayekulinda.
Na ukaria.
Ndiye na familia yako.
Akaria ndieku.
Ukiamini hivyo, jamii yako imelindwa na itathibitika.
witikia uu, Mucii waku yukethwa yukaretwe na Mwathani ayurungania.
Lakini mbona?
Indi ni nontu wi Mukristo, no witikie Murungu.
wewe ni Mkristo, unaamini Mungu, Unaenda kuuliza kwa manabii wa Baali kama nyumba yako imelindwa.
Yani, lakini yote wena witikio bwaku guti wanu, no witite kweta kiroria bia migwanano kuria ute.
Unaenda kwa waganga kulinda boma yako.
Wetakia kenda ukaria mucii waku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usilegalee kati ya pande mbili ama pande moja.
Ariwa uka etaeta rutere runa ru, rungama uite uamuzi rutere rumwe.
Kama mwana Kristo, simama kwa Kristo.
Ekethwa no ite kurungama na Kristo, rungama na Kristo.
Amini Mungu anaweza.
Witikie Murungu omba.
Endelea.
Tweta na mbere.
The same, same verse.
Mstari huu mwisho.
Mwamini pia manabii wake. Kwa nini? Mungu hutenda kazi na watumishi wake.
Nontu Mwathani narita ngui amwe na iroria biawe kana nthumba ciawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siongei manabii wa Baali.
Atikwariria.
Ama kata ngiriberia.
Atikwariria iroria biria bia gwita ngiriberia kana bia migwanano.
Nikiwa hapa mimi ni nabii wa Mungu.
Ui nabii wa Murungu kwani na ye akwarikia.
Nikwambia, nikisema jambo, uamini Mungu amesema, itafanyika.
Nontu ndikeruria Murungu, au onto na ruteto rwa Murungu akauga kiri we, wetikia, ni ma, ni ma.
Usipoamini, umekatia Mungu.
Yani ukara wetikia, kuku kuria witikia munya na Murungu.
Kwa sababu gani?
Ne.
Biblia inatuambia katika 1 Corinthians 3:9.
Maandiko yatwira ndene ya Wakorintho mbere 3:9.
Tuwe watenda kazi pamoja na Mungu.
Batwi turi ariti ngui amwe na Mwathani Murungu.
Kwa hivyo kama anatenda kazi pamoja na Mungu, nikiongea Mungu ameongea.
Riria akaria kayo kawe nontu arita ngui amwe Murungu, aria Murungu akwaria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama
nekethira uria,
uko hapa, ama mahali utakuwa kwa wewe utakuwa kwake,
kana onthe aroke uri,
mchungaji wako anakuhubiria,
murithi oku autumira, Akurombera.
Lakini kule nje unapigana yeye kwa maneno.
Lakini akwenderia yonthe omino kwa kuwa kana nora we.
Ya kwamba mmetengana kama mbingu na nchi.
Menya ugoke ndwari kuraya pio obwanene utengo obwanene tondene uru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Physically mko pamoja.
Wethira buramwe.
Lakini kiroho mnapigana.
Lakini kekerundu sauti ya waraciana nyindwe nore.
Hata akinena gani wewe sijajua maisha yako.
Kinya bukarugu bwa bukarie butetonya nero toro bwaku.
Kwa sababu huamini yeye.
Nontu tena wetikanirwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama huamini yeye, huamini aliyemtuma.
Neke gote umwitikia. Utewetikia Murungu uria umwikite kana umutumite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Praise God.
Amen.
Miaka iliyopita, miaka mingi.
Miaka ithirite mingi.
Kuna mama mmoja alikuwa mama wa nyumba hii.
Kwi mama umwe wari mama nyumba.
Lima akabarikiwa sana kwa vyakula vya shamba.
Nombete kurima munda yawe ukona irio kuria muno.
Siku moja Reverend Mwana tuli hapa kwa mchungaji
Ntuku imwe Reverend aitumiragia ibanga.
kuhusu kutoa fungu la kumi.
Ukoni kurita icunji ya 10.
Baada ya ibada kuisha,
Nyuma ya kiumia kuthira,
mama kaida walikuwa wanatoka tu wanaongea.
Ibanga kuthira, uria baracia we.
Bwana asifiwe sana.
Baturete bakiaracia.
Akamkuta anasema, "Mimi nivune gunia 10, nipelekee mwanaume gunia."
Arau arenda mwekuru akiaracia kuwa, ukurutana wa, uni nkethe konia 10, mpelekere nto murume konia.
Nikasikia, nikamwambia mama,
No askofu mzuri.
Andika tarehe ya leo.
Amwira andika tariki cia rwari.
Ukivuna hiyo 10 tena, hakuna Mungu mbinguni.
Ukioketha nkonia ukua ciaku ukendie mukanisene wendete murume. Ukioketha 10 riu ringi kandendene rwari, ai, Murungu ti Murungu.
Kwa miaka zaidi ya 20 hailima tena.
Ndene miaka nkuruki ya 20 atarima kimuri.
Mungu akasikia anayetenda kazi wa maana sisi.
Murungu araigua urorita ngugi mwana ati.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umehubiriwa na hupendi hiyo injili, wewe nyamaza.
Ekethwa utumirirwa nkuma, no utikwenda nkuma ndene nyumba ya Murungu. Reka uciere thina kana umutheri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me say,
Kawo.
Hautoi kusaidia mhubiri
Utita. Utethia mutumiria.
Ama kumtajirisha.
Kana umutongia.
Unatoa fungu ya zako.
Yaani, urita nontu bwa utethio bwaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And if you believe ya kwamba unatoa Mungu atajirike, usitoe ya masikini.
Neka kuthurita wika ati mutumiria utongia. Ekana na into biaku na biria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiamini Mungu, lazima uamini mtumwa wake.
Yaani, ukakwithwa no trust Murungu, no mwanka witikie kinya messenger o Murungu uratumira.
Kwa njia fupi, To receive the message, receive the messenger first.
Na njira ikui. Yaani, kwambiria ujumbe, no mwanka wambirie uria Murungu atumite mbere.
Na hiyo hapo hakuna neno. Kama, hiyo ni kama kukemea.
Yaani, ni uma kondo.
Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa imani yako, lakini ukweli ni huo.
Indi uma askofu nakwira uma ni bubu, no mwanka wambirie uria mutumwa Murungu atumite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni shamba la Bwana.
Wewe munda wa Murungu.
Hata hakuna kushangilia.
Kanisa.
Wewe ni shamba la Bwana.
Wewe munda.
Wewe ni jengo la Bwana.
Wewe
Are you sure?
Wĩna ma.
Shangilia Bwana.
Yakongo ya Mwathani
Hebu tuangalie mwenye shamba alifanya nini na shetani akafanya nini. Matthew 13:24.
Katulwe ndene Mathayo 13:24.
Ukipata ruwe sawa. Kuna mengine yale huko nyuma.
Matthew
13:24.
Akawaambia mfano mwingine, akisema, ufalme wa mbinguni utafanana na mtu aliyepanda
Ufalme wa mbingu unafananishwa na mtu aliyepanda
mbegu njema katika bonde lake.
Mbegu njema katika shamba lake.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu.
Akaja adui yake akapanda magugu usiku.
Katikati ya ile ngano.
Katikati ya ile ngano.
Akaenda zake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia huwa
Maandiko inasema
Yesu akaeleza mfano.
Yesu akapeana hii mfano.
Kaambia mfalme wa mbingu unafananishwa
Atero ni Mulungu mubwanenetwe
na yule mkulima aliandaa shamba lake, akapanda chakula kizuri,
na murimi uyu uthuanire mundo we arathuanire
akapanda ngano.
aranda nkano
Yeye akaenda saka, amepanda ngano katika shamba lake.
areta bwa wakuthia kwanda nkano rene mundo we eko mama tuko
Alipolala usiku, adui akaya akapanda magugu kwenye ngano.
mundoreya aranjiria kwanda ndangari ke kano.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Halo.
Hapa naeleza mtu hapa.
Ibana bathikerio askofu auturutana.
Ruben, niendelee kusoma hiyo zingine.
Eta mustari ungi atete.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Ehe. Halo. Baadaye wakati mbegu imechipuka ya ngano,
Nyumene erambe kuma ya nkano.
inasema pamoja na magugu inachipuka.
Yani ekora na ndangari ya mbere ya kuma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwenye shamba hakupanda magugu.
Lakini mwandi wa nkano ataandite ndangari.
Lakini sasa adui alikuwa akapanda usiku balaa.
Lakini utuku areko mama mwandi wa nkano muntu uyu no areya aranda ndangari utuku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shamba la Bwana likavamiwa na adui,
Munda yo Murungu yakabiliwa ni mundu aranda ndangari.
akapanda magugu. Lakini shamba la Bwana alitakaa na magugu na ngano pamoja.
Ende mundu Murungu geteri yerenge na nkano na ndangari.
Lazima magugu ing'olewe.
No mwaka ndangari yume rietwa rĩa Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Hebu angalia maisha ya Yabesi.
Leia otoro kwa Jabesi.
Nasema kwamba alikuwa mtu wa heshima sana, alikuwa mtu mwenye heshima, mtaua
Maandiko akauga nare muntu oneteyo muntu okwerekana nene wegere anto
in the community, lakini maisha yake ilikuwa ya uchungu.
ende utoro bwawe bware bwa uchungu bwa kwibwa
Na ukiangalia vizuri,
nokalolea
tangu kuzaliwa kwake katika tumbo la mama yake
kuma rĩrĩa yete kuma kĩrĩina wawe na ũciaro kwawe nare na ntimethera
na kuzaliwa kwake, alikuwa na hatima nzuri, hatima nzuri, mwisho mzuri, destiny nzuri.
nare na time mũthia mwea.
Tuko madhomai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makofi kwake. Sasa nyingine nakwanga mwamba. Haleluya. Mtu wa story pura no boss ili kwa mko. Tukatigeria tukatuni yake na TikTok peke yake. Bwana asifiwe sana. Hello. Bwana asifiwe. Hebu Mungu wangu makofi. Anajaribu sana. Najua niko na nguo sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeelewa vizuri.
Yes.
Jabesi alikuwa na hatima nzuri.
Jabesi nare na timembea yani mworoto wawe muthiero wawe yore muthongi.
A very good destiny. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atumie tena na mama yake.
Yani eitaromete kwe yaraombekete kuma kiri nawe na uciaro kwawe nare na timembea.
Akiumbika na kuzaliwa kwake alikuwa na hatima nzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mama yake kwa uchungu
Ende ing'ana njĩra ya ororo
akimzaa
akimuciara
akatumia shetani aka interfere destiny yake.
yani arokuberwo nĩ mũndũ koma araitafia na mũthiero wawe
Akasema nimesikia uchungu sana.
arauga kwigua ororo mũno
Nitakuta Jabesi maana yake uchungu.
nkagweta ororo nontu ũtũro bwao bakwirania na pain
Akaishi maisha ya uchungu kinyume na mapenzi ya Bwana.
yani aratũra ũtũro bwa ororo kiutaki na mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini maisha anayoishi
Omba kwigua ũtũro rwotura tura Mũrungu awangere
si vile Mungu alipanga. Tunasema siku ya leo hiyo magugu lazima ing'olewe.
arua tukwa narua no mwaka ngangari ucio umerie tũrĩra Yesu
How many are ready?
ibana baithuranĩte bwega.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa uwe na hekima kama Jabesi.
Yani akenda withwa no menye Jabesi.
Jabesi alipokuwa mtu mzima
Jabesi akwa mtume
akasema Mungu Na heshima mbele ya watu.
Ni muntu wina itio mbere ya antu.
Nimesoma, niko sawa.
Nathomie sawa.
Lakini mbona mnaishi maisha ya uchungu?
Lakini no utoro bwa ururu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akagundua hii si mapenzi ya Mungu.
Aramenya bote wendi bwa Murungu.
Haikuwa hatima ya Mungu katika maisha yangu.
Na kwa hatima yaombere kwinta kiwende no uturo bwawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaenda mbele za Bwana.
Areta mbere Murungu.
Akamwita Bwana.
Aramwita Murungu.
Bwana, nakuomba.
Mwathani ndakuromba.
Unibariki.
Ntharime.
Niondolea uchungu huu.
Unditaitira ururu.
Na ukinibariki mkono wako uwe juu ya maisha yangu.
Nongana na njara yaku. Uyende uri uru rakwa.
Nasema ya kwamba Mungu akasikia maombi ya Jabezi na akamjibu.
Murungu araigua iromba ria Jabezi na amucokeria.
Na uchungu ukaondoka.
Na ururu buraumara.
Kama Mungu asikie kilio chako usiku, mchana wa leo, na uchungu ukuondokee. Hiyo ni umaskini, ikuondokee. Hiyo ni ya watoto, ikuondokee. Hiyo ya mauti, ikuondokee. Si hatima ya Mungu katika maisha yako.
Murungu aigua kiriro giaku ntuku narua, na ururu bunthe bukumare riitwa ria Jesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia maisha ya Gideoni.
Reria uturo bwa Gideoni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gideoni kuzaliwa kwake,
Gideoni guciarwa kwawe.
alizaliwa katika hali ya umalaya.
Aciarirwe ndene maramari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini alipojigundua yeye ni nani na hatimaye katika Mungu,
Lakini arikwimenya we nuu na hatima ndene Murungu.
Haikumzuia kuwa kiongozi bora.
Yani gutamuriererie we atikakinyire.
Vile umezaliwa doesn't matter.
Yani aro ociari gutikumaka.
What matters to understanding regarding your God-given destiny.
Buria ni kumenya Yani uria Murungu akunekerete mworoto jukari.
Hallelujah.
Amen.
Are you together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia maono unayopitia,
Ukarora mantu jaria ukurukira.
Ni mapenzi ya Mungu.
Ni wendi bwa Murungu.
Ilikuwa katika maisha yako.
Yani niguo Murungu abangite.
Kama ni la, jengo la Mungu halitakaa mapepo.
Kethirwa ri,
Jengo la Mungu halitakaa umasikini, haitakaa usherati, haitakaa dhambi.
Na yoteria na mantu jatairite.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mara kwa uni, tutajia kama no. Ni pepo ulio naye. Kima si upendo.
Ti wendo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wambelete kama yewe. Umekuwa kwa laana. Ni pepo inavutia pepo zingine. Si upendo. Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe wengine wanavaa tumbo gani mpaka hapa?
Amba kura kinya na ukuikia kiuge kethari.
Umevaa hapa iko kwa embe huku.
We mwanya na hapo ndari utendwa na
Ile ndio umevaa unaonyesha unaonekana dhuru.
Yani nguo iria wekirite uronekana urore.
Una pepo ambayo iko na miaka mingi. Wewe na ngome ngole eneku, lazima ikorowe.
Yani uko na pepo iko na uzee, inastahili iondolewe.
Hey, utaona mama amevaa miniskirt.
Ukona kinya mwekuru na kere nguo enkui.
Akipanda hivi, Unaona urembo wake.
Akere koro. Yani
hiyo ni pepo.
Iu ni kirundu eke.
Hey. Weka kwa gari.
We ngarine.
Anafuta futa kama lazima kuvaa.
Iye tate kirwe nguo akuetiete kwinama.
Bwana asifiwe sana. Hello?
Hello.
Are you together?
Yes.
Na leo ina imani nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukiona uko na tabia fulani,
Ukiakona kwe karundu gakuthiatite.
Unanyemelea Bwana mwenyewe na wako ako hai. Wewe ni shamba la Mungu, hiyo roho shetani ing'olewe ndani yako.
Yaani we muntu Murungu, karundu gaka pepo gaukuthiata, no mwanka gakurwe ithagari.
Wewe ni mzee.
Wewe mukuru.
Si mwa kila mwanamke.
Yaani, utaye mukuru wa ngekuru cionthe.
Uko na bibi yako.
No tharimiwe na mwekuru oku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona bibi ya watu unapandisha keti, hiyo ni pepo.
Yaani, ugakwamba una mwekuru itha watu na karundu ikanjeria kuthiata, keu karundu mbaya.
Ngoro mai wai. Pepo shindwa. Bwana asifiwe sana. Wewe ni jengo la Bwana.
Ore mwako ya Mwathani.
Kama ni jengo la Bwana, shangilia Bwana.
Hallelujah.
Bwana.
Ambia mwenzako ukipenda pia wengine wanapenda, lakini kuna control.
Moyo wenda
Haya peperu wale kolimbua, yeye ndege no mbele no mbele no mbele. Pepo mbaya itoke ndani ya watu.
kerundweke ngoku kauka ngoreta pepo kaumare mbele yatu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mwanayuthi
Eka kongo we mwanarika.
umesaa pale, umesaa pale, umesaa pale.
Ya no ele kona sio mbele.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna pepo ndani yako.
Wena karundu kateka wele kende
Bwana asifiwe sana. Are we together?
Yes.
Hey!
Hey.
Hebu fikiria kidogo, jiangalie kidogo. Ni nini inakusumbua sukuma juu ya kwamba hapa kuna pepo na mimi ni jengo la Mungu, lazima pepo iondoke.
Indwanirie bwengo cio ni bibiu bimpateka. Walwele kwena kanto kau omenya kwena kandangai ekubokuro imara ndeneko.
Wanaume, ndio nyingi wewe peke yako ndio wana temperature?
Tamurome.
Hapana.
Ogyako boniwe kake oria we sawa.
Hawakufa, yaani hawakufa bado kwa temperature.
Ina bange be moyo.
Lakini wewe una self control.
Bena
Ukiwa umepanda sana hiyo kwamba kuna pepo ndani yako.
na bena bena kerundo murungu belekesa menya kau karundu ka okera.
Haleluya.
Amen.
Leo hakuna cha kushangilia, hakuna kuwasema amen, hakuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima shamba la Mungu magugu yafanye nini?
Yapate kuondolewa.
Apate kung'olewa. Praise God.
Amen.
In the book of Deuteronomy 24, book of Second Chronicles 15, inasema kwamba vita si vyetu ni vya nani? Ni vya Bwana. Kubali Mungu apiganie vita na uwe safi.
Tekele Murungu akoreko na wene wesa sawa.
Kubali Mungu apiganie vita uwe delivered. Praise God.
Amen.
Kuna the certain lady
Kwena mwari mwe wasiari weka
alizaliwa peke yake. Sasa kusema hapo ndio mtamjua.
atikwenda kuwa nuno tubamenya mwari uyu
This lady very beautiful, wonderfully made,
ari muthongi, yani mumbire sawa, yani ena destiny
with a good destiny. Baba yake akiwa msichana akiwa mtoto,
mwana ura mwana ithe arauga
babake akasema, akamshika akasema, huyu ni mtoto wa kike wa kipekee kwangu.
undi mwana mwari wa kimwanya ndene kwakwa
Mimi kama baba yake singependa aolewe na mtu au anakaa au angependa au anakula pesa ya wanaume, manake anaachilia roho malaya ndani yake. Bwana asifiwe sana.
arauga uyo kuringa,
Baba akaijazia na destiny ya mtoto.
yani ithe akiwa naongete mwana koro ngoni au nteke ndo rinto murume ene ndene kinyare intobio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa boma ya tatu ama ya nne.
Unatweka elena rukere karunduka kwa maramari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey! Amen. Get my point.
Ibana bakutikiria askofu adulta.
Haya. The book of Matthew
Nene ukula Mathayo
15:13.
15:13.
Sasa machache alafu tuingie katika maombi.
Akenda tuthome vifungu hivi kayo tutonyelele maromba. 15:13.
Anasema nini? Na turudie sote.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema, sema hivyo.
Akajibu
Hebu anza tena.
Akajibu akasema,
Tuko watu wawili hapa. Kwa sauti moja.
Akajibu akasema,
Ehe.
kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Ehe. Kila pando asipolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya.
okintu kia baba wetu wero watiranite gitakurwa.
Yesu alijua kwamba,
Eomenino monkomenya ati
Yesu alijua kwamba ilikuwa maana ya Yesu.
Yesu namenyera ati itwe rwari rũta rwa Kristo na ici ati
Yesu alijua kwamba katika shamba la Bwana ambaye ni wewe na mimi,
kanyua mundu baba kawe uwe na woni
kuna kitu ambayo imepandwa ambazo haifai.
kwena nganga yanderwete bati araua wampaetia byona byandi
Akasema ya kwamba kila pando ambalo Baba hakupanda litang'olewa.
tekeandike baba
Sana. Kama kuna pando
Ekethwa kwina kintu kia
ambayo alipanda katika maisha yako,
kila nkomea ndene utoro bwaku ndene njeku
kwa familia yako, wewe ni pando ya masikini, ya usherati, ya wizi, kila pando iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu itang'olewa.
wethwa nukia kandu mbembeni wamba okira kiuthande yotata mwathani kikaunkorwa.
Amen, hadi ing'olewe.
Ibana be tayari bionthe bibi andi mundu bikugurwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu mwenyewe akasema.
Iliyo mtoto manarawa Yesu arawa
Yesu mwenyewe akasema. Inua mkono wako.
okay.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Ninaamini kwa ile andiko ambayo alisema katika Mathayo 15:13 ya kwamba kila pando ambalo Baba kulipanda litang'olewa. Naamini ya kwamba Baba, mimi ni shamba lake, ni jengo lake. Sema ya kwamba Baba hakupanda pando la usherati, pando la masikini, pando la kubackslide, pando lolote lile kinyume na mapenzi katika maisha yangu, naamini ya kwamba litang'olewa na ushangilie Bwana.
Hallelujah.
Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Ina maana ya kwamba unafaa utoke hapa ukiwa shamba safi isiyo na magugu.
Inagĩtũmi ati tubati tumea munda yomuthongi yote na ndang'ari.
Kama kwa magugu. Kama ni masikini itoke.
Hallelujah. Kegenoka kumare
Kama madhabahu yaliyo ya kulaani yatoke.
kegei madhabahu ya yumi yaumare.
Madhabahu ya baba yako na nyanya zako hayatakufuata kuanzia leo.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Itabaki tu
Yatia yake nene bia ina
ndani yako nguvu, nguvu ya hii madhabahu ya Yesu Kristo
ya madhabahu ya Yesu Kristo yathe munda yawe.
itawale shamba lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama senso.
Ibana bakuwa munene ni Amen.
Bwana asifiwe sana. Si mapenzi ya Mungu watoto wako wakuasi.
Tewe ni Mulungu. Ana baku bakwasi.
Si mapenzi ya Mungu watoto wako waharibike.
Tewe ni Mulungu. Ana baku bathuka.
Kuna pando mbaya
Kwenda pando embere
iliyopandwa kwa shetani.
era mundu adrekoma
Hiyo pando lazima ing'olewe.
no mwanke umare korwo yekoro ya Yesu.
Halo, wengine wamepandwa pando
Halo. Bange bando
mbegu ya kukataa Mungu, ya kuwa mmepisha wakati wa ibada.
mbeo yako ya Mulungu yani bakambise kirote
Hiyo ni pando wa shetani, lazima ing'olewe.
no mwanka mbeu mbere koro yekoro ya Yesu. Ha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
From Monday to Saturday.
Kuma Monday to Saturday.
Kama utosheki na ile pando umepanda utatosheka.
Yani ukiakwathotianukira Mulungu akwaya kinyoko Sunday na kinya Sunday ingi utianirwa.
Lakini kama kuna pando la maskini katika familia yenu,
Indi ukethwa kwina mbeo yokene na family
hadi hiyo siku haikutoshi,
yani itekote kwana kinya kongerwa guteko
hata ikiongezewa. Lakini hiyo pando la masikini ikitoka
lakini mbeo yokete okorwa tuko ithathatũ
6 days, you must have enough money.
okagĩa bikuana nene ũtũũro bwaku.
Are we together?
Yes.
Nataka atubariki,
Mulungu atutharime
atubariki kuanzia Monday mpaka Saturday.
atutharime kuma Monday to Saturday.
Sunday ni haleluya kila siku.
Tukwetana kukwela kuimwena Mwathani.
Kuanzia Bwana. Kwa sababu ni shamba iliyo safi la Bwana.
Yani no tutwe munda yo muthongi yo Mwathani wetu Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Are we together? Bwana asifiwe sana. Naenda kumaliza.
Etete kuthiria.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nisomewe Jeremiah chapter 1
Jeremia 1
verse 9 to 10.
mstari wa 8
Pole pole. Bwana asifiwe sana. Ninaposoma
ya kuthoma.
I want to be clear. Usikie vile nimesema? Nimesema nini? Nimesema nini?
Ndipo Bwana niendelee.
Simama. Nimesema hata kabla ya somo,
Ari wau. Kinya mbere ya thoma nawe tikia
naamini kupitia mambo Mungu ametia
kalokera mauta ya marungu eketa
na mbingu iko pamoja na mimi mahali hapa.
na igoro ya mono a
Shamba la Bwana litabaki lilikuwa la Bwana.
munda ya mwathani yoatwo yuno mwathani.
Kama kuna agano
Ekethwa kwina kirikaniro kiathereke kethithĩtio na bayũyũ waku ũkĩũkĩrũkĩra kĩrumi kĩu gĩa kĩrĩkanĩro kĩathereke
la damu iliyofanywa na mababu zako ukaingia kwa hiyo laana, hiyo agano la damu tunalivunja kupitia damu ya Yesu Kristo.
ũkaumĩkanga na thereke Yesu Kristo.
Walichinja kuku akamwaga damu ya mwanadamu kama mwanakondoo, wakalaani wewe, uzao wa ukalaaniwe.
Nĩgandĩre ngagari bakorogeke kana ng'ondu bakuruma uciaro rwa rugo
Hiyo ni damu ambayo haina mabana.
rĩu nĩtherekete
Hiyo agano ya Mungu, agano la Yesu Kristo.
yani ĩtogocinda therekere na hinya ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna agano lile Mungu kukumbusha,
Kĩrĩa kwenda kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩakuna nĩ agano rĩa thereke.
ni agano la damu. Praise God.
Amen.
Kama unaenda kwa mchawi ukatolewa damu.
Koguo nĩwetĩkie mũroi
Amekata huku, ama tu watatu.
ũgakorwo bara kurombere betara kwa
Soma. Ni wata wata mama wata mariti.
beta ke aba ga ita ita u
Ndi kumbe mawe. Ko watire.
mantore ama ndia to batawa
Anti wata kwa ma ba tema tema na ba ko tombi. Au tema tema na au.
au gella
Ai ai gra bigwa. He, ai guba. Watu wanao mashetani katika miili yao.
anto.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukienda urate mwao ndamu eu wekera methea eu no aciarana pale ndamu.
Kama
Praise God.
amen.
Ni madhabahu damu yako ilipookoka. I declare today imechanganyikana damu na damu ya Yesu.
Nakwata
Na mimea yote inatoka.
no tureke kunya manene Kristo ekenda kuko bare tikinya generation sembere dereke Yesu ni kwana kuthambia Mungu.
Ambia mwenzako kila agano la damu itavunjika.
Lero kĩrĩkanĩro kĩothe kĩthereke gĩkaunĩkanga.
Haleluya.
Amen.
Tunayo damu iliyo na nguvu kuliko damu zote,
Twina thereke ĩrĩa ĩna hinya kĩndũ kĩendete
ambayo ikitajwa mapepo wanaanguka, ikitajwa shetani mwenyewe anaanguka.
ĩrĩa ĩraetwa yani etwa marundu yothe yakawa.
Tena kiona kwa kuona. Niulize. Niulize. Bwana asifiwe sana. Niulize. Watego aliyewe. Niulize.
Ndio.
Good. Praise God.
Amen.
Mwenye kuuliza ruhusa
Wewe rutha
ama yule anaenda kuomba ruhusa,
kana ũrore ta kũromba rũtha
na unayeomba ruhusa,
na ũkũromba rũtha no rũkũrũ mũnene.
nani mkubwa? Yes? Nani mdogo? Bwana asifiwe sana. Hello?
Halo.
Are you together?
Yes.
Bwana asifiwe sana. Our God is mighty.
Mũrungu wetu no mũnene.
Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu,
Ũkalolelele kuria Jobu maandĩko arua
nasema ya kwamba wakati wana wa Mungu walienda mbele za Mungu kujiwasilisha mbele za Mungu,
itarano Mũrungu betire gũcionania mbere mwathani Mũrungu
shetani alikuwa katikati yao.
nwekoma na gatiatene ko
Mungu akamuuliza, hii ni Job chapter 1. Mungu akamuuliza,
ĩu nĩ Ayubu mbere Mũrungu aramuria
shetani umetoka wapi?
nina komo matete kaba
Mwambie nimetoka duniani kuzunguka, kupanda na kushuka na kurudi.
yamwira ndo manthegorone kuthiũrũka gwĩta na gũcoka
Mungu amwambia juu umetembea dunia yote, kupanda na kushuka. Amuuliza, je,
yamwira no ndo kuthiũrũka nthigoro yonthe gwĩtia na kwena marĩ Mũrungu
umeangalia mtumishi wangu Ayubu aliye mwaminifu?
omona ng'ombe kwa Ayubu oro mweteke kwa
Sasa akamwambia, na hiyo Ayubu umembariki vya kutosha,
kamera mwira imbisi Ayubu no mũthamĩte bakwana
umemlinda vya kutosha,
no mũkarĩtie bakwana
wewe kupambana naye kila wakati.
Wendera bwawe bwa munu wale
Nisema nakupenda.
Bo takwendete.
Oh. Shetani akaambia Mungu, niruhusu niguse mali yake.
Ayamwera ito mparota ndingi bintu byawe.
Shetani angegusa Ayubu kama Mungu akupatia ruhusa.
Yani ekia kwetwa ti Mulungu ane roba Ayubu is untouchable, ateke vingiveka.
Kila ngoma kwa Mungu rore itotonga Ayubu.
Kama shetani anaomba ruhusa akaguse shetani Ayubu.
No munene kaleta kuna ngoma.
Ni Mungu mkubwa, ni Mungu.
Hey! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu alipea shetani ruhusa ya kugusa Ayubu.
Nonto Mulungu natekererie ngoma itakubidia into bya Ayubu.
Na akashindwa.
Naremwa.
Naamini ya kwamba Mungu hatawahi ruhusu shetani akujaribu wewe.
Ngotekia ati Mulungu atetekeria mundu haukandamiza gakwenda uwe.
Mungu akaambia shetani, enda guze kila kitu, usiguze moyo wake.
Mulungu arera vingi vintu vyote lakini
Lakini Ayubu namjua, atakulaani mbele ya uso wako.
ndi Ayubu ndio muje akulani mbele ya watu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli Ayubu alipitia mambo mengi sana.
Na nima Ayubu nakorogere tuko nyingi sana.
Hakumwasi Mungu, hakumlaani Mungu.
Atarme Mulungu kayamutianiria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani akatumia bibi ya Ayubu.
Ndokomera tumira kinyama kwa Ayubu.
Hata akaambia Ayubu, wewe Mungu unamsikia siku zote.
Arera Ayubu. Mulungu urio watete tukuciothe.
Mali imeisha, watoto wameisha, mwili wako umeisha.
Into bikuthira. Ana makuthira. Mwero kuthira.
Si mlana kama nikupa tukufe.
Amura Mulungu akinya tumeo.
Amoria, bibi yangu,
Amura mwakuro kwa.
mbona unaongea kama vile wanawake wajinga huongea?
Nonto kwaria ngekuru nyingi na atia cia.
Ambia mwenzako usiongee kama wajinga wenyewe huongea.
Mwero karia ya cia biara.
Ongea kama mtu mwenye hekima anayegusa Mungu wake.
Yani aria mtu no menyo okomea inya ya Mulungu.
We serve a mighty God. We serve a living God.
Utumekara Mulungu munene na Mulungu wena inya.
Hata kushangilia. Mmekaa tu de. Bwana asifiwe sana.
Amen.
What kind of God you serve?
Mulungu otumekaira ni Mulungu uriku?
Ako na nguvu kweli?
Ni Mulungu wena inya.
Ako na uweza?
Ena omani.
Anaweza.
Ena omani.
Mshangilie basi.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you. Jeremiah chapter 1 verse 9 to 10.
Yeremia
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana asifiwe sana. Jeremiah
Yeremia
ni mtumishi wa Mungu.
Nindume Mulungu.
Praise God.
Amen.
Mungu anambia kwamba
Mane
yale maneno matamshi Yeremia alikuwa anaongea ni Mungu ametia katika kinywa chake.
Yani utetorora ayo kumakeka yoka Yeremia ni Mulungu wekirite nene kanyua.
Ninaongea mbele yako saa hii ni yale Mungu ametia katika kinywa changu juu ya maisha yako.
Yarandombe Mulungu kwali na utotu kwa narua ya mwathani ekirite nene kanyua kawe.
Hakuna amen.
Amen.
Verse 10.
Angalia,
Angalia.
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Amen. Akaambia Yeremia.
Era Yeremia.
Bwana asifiwe sana. Angalia.
Liberia.
Leo nimekuweka juu ya mataifa yote na falme zote.
Narua nĩngwĩkĩte igũrũ ya mĩongo yothe igũrũ ya nthigũrũ na mĩongo yothe nthigũrũ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana ya kwamba hakuna mfalme katika dunia hii
Ĩna gĩtũmi atĩ ũte mũnene ndene nthigũrũ ĩyo
awe ni rais na rais wa Amerika.
kinya kagwene nĩ rais ũrotambwo ũmũnene wa Amerika.
Wachana na wa Afrika hawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo rais mnamtambua.
Ũrĩa mũkũtambua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mapepo, mapepo machafu
Na marundu yothe ya mathuku na mkamawengo mande kwa agora Yeremia
na shetani mwenyewe. Nasema ya kwamba mwambie Yeremia, falme zote ziko chini yako, mataifa yote yako ni chini yako.
onene mothe na mĩongo yothe ĩrĩ nyeku. Amen.
And I believe today, kila ufalme wa giza
Na nawe ĩtĩkĩrwo rĩta
Kristo.
Yani onena punga kwa mundu borendie kwa yetorera Yesu Kristo.
Pokeeni hiyo neema. Kila ufalme wainamie, kila ufalme uiname mbele yako.
Hallelujah.
Halo.
Halo.
Ambia mwenzako mtoto wa mfalme.
Wewe mwana mnene.
Nakumbuka wakati Prince Charles alikuwa Kenya,
Nakurikana eita Prince Charles ari Kenya.
mtoto wa Queen Elizabeth
Ni mwana wa Queen Elizabeth.
alikuwa anangojewa sana na serikali, security ndio juu mtoto wa mfalme amefika.
Neteri mno. Nonto mwana wa kiufalme neyete.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama mataifa yote,
Kenya miongo yonde.
falme zote, marais wote, mapepo yote, wachawi wote, waganga wote, shetani mwenyewe wako chini ya miguu yangu, wewe chini pia miguu yako.
Unene bunde. Marais yonde. Marumi yonde. Arai bonde. Ao bonde. Kama Haleluya. Kila baibwe maro askofu. Petro kinya barenge maro yaku. Yetona ya Yesu.
Kwa sababu gani?
Ne.
Mtoto wa mfalme ni mfalme, mtoto wa malkia ni malkia.
Munene. Mwana.
Shangilia Bwana.
Haleluya.
Amewekwa kufanya nini?
Aero wameliba kudigata.
Ili kung'oa,
Ili kufanya nini? Kung'oa. Leo nakuja kidogo. Ili kufanya nini? Kung'oa. Leo nakuja kung'oa mbeu mbaya kwako.
Amen.
Uchawi ng'olewe, madhabahu ng'olewe, roho chafu ing'olewe, usherati ung'olewe, kila pepo ing'olewe ndani ya maisha yako. Masikini ung'olewe mchana wa leo. Sasa ambia mwenzako, leo itang'olewa.
Leo itang'olewa.
Nimekuja kung'oa. Ya pili.
Na kubomoa.
Niking'oa na kubomoa majengo ambayo yamewekwa, hiyo ambayo yamewekwa katika maisha yako. Kubomoa kila madhabahu, kila jengo iliyo maisha yako, mchana wa leo ninaibomoa kwa mamlaka ya mbingu.
Amen.
Sasa na kuharibu kabisa.
Na kuharibu.
Na kuthukangia.
Kung'oa, kubomoa na kuharibu. Ambia mwenzako, leo lazima ing'olewe, iangamizwe na iharibiwe.
Ero. Kama Ithukue, ithukangwe na ithukue piu.
Manake itainuka tena.
Nontu butukirare.
Ambia mwenzako ing'olewe itainuka tena.
Mwire bwa yakorwa itiukiria kituo.
Ili
Angamiza.
na kuangamiza.
Ili kujenga na kupanda.
Haleluya!
Amen.
Ili kujenga na kupanda. Tunang'oa roho ya masikini na roho utajiri. Tunang'oa roho usherati, roho utakatifu. Na msingi ya laana, msingi wa Yesu Kristo. Madhabahu ya laana ambayo ni Yesu Kristo.
Yani twakora kirumi gia kirumi kia kio kia tukaanda ringi mbeu ya utonga na ya kitharimo ndene ya uturo.
Hello?
Hello.
Kama uliambiwa kwenu kulilaaniwa,
Ekakorwa no rumerwe.
aliyelaani ako chini ya mamlaka ya Yesu.
Yani urarumanire na mbere ya wathani bwa Kristo.
Akwe majuni.
Wazee wa
Kama ita kithiri. Eh? Wala pale fulani kwa ile kidhiria. Bora cha kantu mo makala kaombere. Hey. Oh, the temperature. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No tumangere na rumana kenda omba wa ombi. Praise God. Eteko makania ingombire kwa rumanere.
Oh, yes.
Hallelujah. Sauti yake yeye mwenyewe ako chini ya Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Are you together?
Yes.
Hey. Na tunakamata hao falme mateka.
Tukagwata unene buu bwonthe utae.
Tunafunga mbingu na mikono.
Yani twakaunanga ndara na mauru.
Katika ulimwengu wa roho.
Ndene spiritual realm.
Na kuendelea kwa ile madhabahu iliyotengeneza.
Na kubeka ki madhabahu ya
Na kuwachomelea mahali pale.
Na kubaethia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Hello?
Hello?
Are you together?
Yes.
Am I prophesying to you?
Nakutoruria we.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako.
Ero wala.
Mazimu aliyeshika kinyume chako wataanguka wenyewe.
Maine obeire nontu bwaku bakaruka bongwa.
Sauti iliyo katika anga kinyume chako back to the sender.
Kayo karia kare tututati nawe kacoka ki mutatomi.
Are we together?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo langu la mwisho.
Githomo kiawe kia mwiso.
Nitasoma mbili. Luka 10:19. Luka 10:19.
Luka 10 19.
I can assure you, kama utaamini Mungu, unaamini sauti ya mtumishi wa Bwana, leo hakuna pepo itakayebaki juu yako. Hakuna madhabahu machafu yatakaye familia yako.
Rwana rwokethwa no wĩtĩkĩre rũteto rwa Mũrungu na rũteto rwa unabii ũte karundu katiwa igũrũ rĩa njeku na igũrũ rĩa ũtũũro bwaku.
Ibana kona bako arambele yete. Koro wanatoa kalundu. Hey, hakuwa si. Ehe. Mwambie tena itaondoka. Hey!
Yote itaondoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akona roho ya mzee temperature hapo inataka. Haleluya. Naongea kwa lugha ambayo haieleweki, sio? Bwana asifiwe sana. Ndio wanalipiga kutoka kwangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nyari nguri pole.
Pole nontu bwa
Umesoma hiyo?
Some.
Luka?
10, 10, 19. 10, 19.
Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Shangilia Bwana. Anzia tena tazama. Nogora lwalie.
Tazama,
Hebu kidogo. Nogora lwalie. Nogora tazama. Are you looking? Anasema kweli? Ehe.
Tazama, nimewapa mamlaka.
Umepewa nini? Mamlaka nini? Nauliza hapa kuna mamlaka kweli waliokoka? Shangilia Bwana kama ni mwenye mamlaka. Mamlaka ya nini? Ukipata mamlaka lazima uwajibike. Are we together?
Yes.
Ndio kweli?
Wajibike.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaofisi kangu kachifu ni kadogo. Lakini I know my powers.
Yaani ofisi ya ni nini?
Praise God.
Lakini naise wathani bwawe.
Kama Kennedy hapa angesema, Ken Tyson angesema.
Ndio kingine angekuwa hapa.
Wakati wa
Hii tarakabio.
corona
Hii tarakabio wale na corona.
tulikutana na maaskari wa jela pale Kabatani, nilikuwa na gari yangu usiku kama saa 6.
Yaani bagatimana na askari ba prison abito utuku.
Ukaniuliza, mzee unaenda wapi usiku?
Mambo mimi na watamu kuro utuku.
Nikauliza nyinyi akina nani?
Araba ule wako mbori kwa wao.
Naambia we are security officers.
Bamura wako security officer.
Nikauliza, can you dare to ask your boss where he is going?
Aboria. Yaani bawe kwamba kuoria mnene nuna atete.
Nikamwambia Kene shuka.
Haya, kere turoka.
Tuambie vitani. Tuambie na mbuzi na gari akakimbia. Bwana asifiwe sana.
Alikuwa anataka kuwaweka
Walikuwa walevi.
nonto na walevi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jua mamlaka yako, jua mamlaka yako.
Menya wathani bwaku, utumire wathani bwaku.
Hello?
Halo.
Hata ukiwa mkubwa yangu,
Inya ukethirwa uri munene okwa.
huwezi kutumia vile mamlaka isemi.
Yaani utomba utumira uria wathani gutekwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka DC wa Igembe South.
Na kwina ungidisi wa Igembe South.
Ananiambia, enda uandike barua hili na hili na hili na hili.
Amwira andika barua unda kwira una u.
Nikamwambia sawa.
Amwira sawa.
I salute you because you are my boss.
Ngukwa salute. Nontu uri boss.
But with due respect,
Lakini nontu bwa gitio kinene.
oda zako ni kinyume na sheria.
Onda ciaku Ni tutati na uceria Kenya.
Sifanyi hivyo.
Na ntikwendia.
Utafanya? Naambia sifanyi.
Amwira ntikwendia.
Ukifanya ni utaka nifanye, nipatie written order.
Amwira mbere ya mantu kumbira mbethie na barua yandiki.
Akaogopa.
Abwa.
Hiyo mamlaka yako.
Menya wathani buria wai.
Hello?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Right together. Wamama.
Ekuru.
Wadada.
Wanarika.
Sio mamlaka yako.
Mayuthi, mayuthi, ekuru.
Eh? Huyu nyacho mai mabora mboni. Eh? Hapo, Mungu alete usiku tukiwa na wewe. Mwambie mamlaka yako imeshindwa. Sema, usiseme mtumishi amesema. Usikali. Sema, na kama nataka kwa pepo. Eh?
Mtumishi gani? Pepo.
Yakoro yakuwa ni
Ukaandika pepo yale nene ndo atukira Yesu na neno la Mungu. Haleluya.
ukabe
Tutego na kwa imeni ya ntumbo ya kwa baba ya maungo. Kino lole ya maungo ya kabla maungo. Haleluya. Shangilia Bwana kwa Yesu. Haleluya. Na hii katika nyumba yetu watu kama hao, si kweli?
ni nyumba yako makoro.
Tumeokota cha ukweli. Shangilia kama umeokota cha ukweli. Rungama ta Mukristo mwega wa kanisa, ukarungama na mukere uraya ritewe maguta tene yatiwa yandikitwe Kimbo. Bwana asifiwe sana. Kwi mauta arwetwe Kimbo. Mama yona. Ndugu nyaka yona. Yandiki mauta ya barua yandiki Kimbo. Kimbo mauta atumika ikine mampembe no Kimbo. Ena imudene no Kimbo. Ena roe no Kimbo. Ena ria no Kimbo. Ena lo no ukauna. Bwana asifiwe sana. Hello.
Hello.
Tuae kuchali hamui. Ai. Lakini Mungu kwa sasa tu. Haleluya.
Amen.
Nasoma somo la mwisho.
Hapo kama
Tumaliza na hii. Mabaya nguvu. Nguvu ya nini? Ya kunyanga nyoka na nge. Nyoka na mbi na ngorova. Sasa nasema patiwa nguvu.
nimepatiwa nguvu.
Ya kunyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Kanyanga nyoka nguvu zote za yule adui.
Wala hakuna kile kitakacho kudhuru. Haleluya. Tunapoenda kuangamiza hiyo ya kwamba you are highly secured, you are highly guarded, hakuna kile cha kudhuru.
Nokarekwe no teke ndo kionde kya kuthukia.
Kila kanisa angalia pale kama alivyo mahali hapa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu ako nje aingie ndani.
Iketwa kurinja.
Funga mlango. Nataka tuombe sasa. Hii kitu ondolewe mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuomba. Ama yaende to pray. Wewe kitu. Bwana asifiwe sana. Acha nikisema jambo funga mlango, funga mlango. No mama sasa nataka tuombe. Simameni kwa miguu yenu.
Romeni na maombeto.
Kuna kitu ambayo mbele sasa nitaomba tukua tunaendelea na maandiko. Haleluya.
Kwi kifungu kima akamboya.
Ningeomba vijana wote wa secondary schools wakuje hapa wapige magoti. University college kuja hapa wapige magoti.
Arua antu babethe bonthe ba secondary ba university.